Bwana, unyamani unaweza ukasema kumepoa sana lakini hakujapoa. Wanasema kuwa makini sana na maji yaliyotulia. Basi sasa hivi maji yaliyotulia hapo kule ka unyamani. Nazungumza hivi kutokana na sajili ambazo wanazifanya kimya kimya, alafu sasa subirieni matokeo ni kama volcano, wataalamu tunasema hivyo kwa maana ya ikija ikaripuka. Mtasema mbona tukuambiana haya mambo. Nimekuambia haya kutokana na usajili ambao umeendelea kuwa unafanywa katika kikosi cha Simba, mazungumzo, lakini pia harakati za usajili ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitaa ya Msimbazi mpaka walipoweza kufika. Pengine ndio maana nikakwambia unaweza ukasema pamepoa sana, lakini hapajapoa. Sisi Data Sports ni wachokonozi kweli kweli, tumechokonoa na tumejua nini ambacho kinaendelea huko. Jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother Godlisten MURO, ndio ambaye tutakuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna madini anaenda kuyatoa hapa. Ni nani huyu anahitaji kutua katika mitaa ya Msimbazi? Utampata hapa. Details zote anazo Godlisten MURO. Mimi ni sio mwongeaji sana, naomba niwapongeze Bati Quality kwa sababu wamewahakikishia Watanzania kuishi katika nyumba wakiwa na amani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa mabati ambao wamekuwa wakiyatengeneza ambayo yanadumu kwa muda mrefu, lakini pia ofa ambayo wamekuwa wakitoa kwa maana misumari pamoja na usafiri bure pindi tu ambako unakwenda kununua bati kutoka kwao. Kwa hiyo kama unajenga basi hakikisha unatembelea Bati Quality upate bati ambayo ni bora na litadumu kwa muda mrefu. Lakini kama umeshajenga na unaiona nyumba yako umeweka bati ambalo halieleweki, basi ng'oa hilo bati, alafu nenda Bati Quality wakakupe mabati bora sana. Data Sports ukichagua, umechagua kila kilicho bora. Kweli Godlisten MURO.
Flora, Flora, Flora.
Leo unafanyisha na mchezaji gani?
We kwa sababu Renatus Florence ameshakuja mwanao kwenye ardhi ya Tanzania, Jean Flora Ibenge. Kwa hiyo nitatembea na wewe Ibenge mpaka pale atakapoachana na Azam. Ila umenikumbusha kitu kimoja kwamba kuwa makini na maji yaliyotulia.
Kuwa makini sana Muro na maji yaliyotulia.
Hivi unajua Waswahili walimaanisha nini? Yaani kuna mawili, kuna wengine wanakuambia maji yaliyotulia yanaweza kuwa ukayapima kawaida kumbe yana kina kirefu. Lakini namba mbili wanasema mamba wengi, mamba wa mamba, crocodile, Lacoste, wanakaa sana kwenye maeneo ya maji yaliyotulia. Yaani mamba wengi ukienda kwenye mito, si unaona pale Coco Beach ukienda vurugu mechi ya ile bahari, ile pako salama, na ndio maana yani pale pako salama, hata papa huwezi kumuona kirahisi.
Pale hawezi kukaa hapa.
Ila unaambiwa maji yaliyotulia ni hatari mno, kwa sababu mamba wengi ndio wanaotulia, kwa sababu hata vision ya kuona object anayoitaka yeye inakuwa kubwa, kwa sababu hakuna mawimbi. Kwa hiyo kuwa makini na maji yaliyotulia, ndani yake kuna hatari kubwa.
Wala hayo maji yaliyotulia ndo ya Msimbazi sasa hivi.
Yamechambuliwa, unajua.
Ya, achana na yale yaliyokuwepo kule Jangwani. Sasa yapo ya Msimbazi. Yametulia tuli. Bwana, kuna winga hatari. Mimi sitaki nimtaje jina, nitakuachia wewe umtaje, utupe tunasema details zote za kutosha kuhusiana na mchezaji huyu.
Kabisa.
Wana Msimbazi, wanasoka, wafuatiliaji wa mpira wa miguu wa Tanzania, waliopo nje ya Tanzania, wanatamani kufahamu bwana kuhusiana na nini ambacho kinaendelea Msimbazi. Sasa tukampata jina la huyo winga ambaye harakati zake na Simba ni kama vile zinaendelea vizuri.
Hutaki kumtaja kwa maslahi mapana ama kwa maslahi membamba? Maanake kuna ile kwa maslahi mapana wanapenda sana wanasiasa, utalisikia sana hilo jambo mwaka huu.
Kwa mwezi wa ngapi? Sasa hivi wa saba.
Kuelekea huko wanapopajua wao, utasikia sana kwa maslahi mapana.
Twenzetu Godlisten.
Ya, nafikiri tulizungumza hapa last time kuhusiana na tetesi za Khadim Diaw, fullback wa kushoto ambaye aliwahi kupita Horoya, Generation Foot, Al Hilal, kuhusishwa na Wekundu.
Yes. Yes.
Lakini kama ambavyo imekuwa sasa kasumba, si ligi yetu. Ligi mbalimbali huwa zina tabia ya kuanza kukopi baadhi ya mechanism hasa za kiusajili kutoka kwenye kanda fulani.
Okay.
Ikitokea kanda hiyo inaleta matunda, mara nyingi ni kanda ambayo inakuwa inashambuliwa sana.
Okay.
Unakumbuka ukanda ambao ulikuwa unasumbua sana, player akitoka kule akija hapa, mzee wa moto. Simba walikuwa wanakwenda sana Zambia. Ilikuwa ukienda Zambia kuleta mtu mwanangu Kinanda. Chama alikuja Kinanda kikawashwa. Akaja Laribwale ya Kinanda, akaja mtu wa kuitwa Chris Kope Mushimba Mugalu kikawashwa.
Larry Bwalya ya. Mushi Mugalu ya.
Unakumbuka vizuri eh?
Yes.
Mpaka kina Azam akaanza kwenda huko kina Young Africans eh? Kama unakumbuka vizuri eh? Unakumbuka Azam walikwenda akamchukua mtu mmoja anaitwa Chazi Zulu.
Yeah.
Achana na yule wa Yanga Justin Zulu aka Mkata Umeme. Jina la Mkata Umeme lilipoanzia. Lakini Yanga kuna wakati walianza kwenda Kongo na kweli ikawalipa. Kuanzia nyakati za kina Mukoko,
Kina Bangala, Fiston, yes.
Fisto Kalala, mpaka hawa kina Ikangalombo wa dakika za mwisho, au sio? Lakini wakaja wakaanza kupoint eneo ambalo lilikuwa ni the best na limewapa matokeo. Afrika Magharibi, ambao ukigusa Afrika Magharibi ambayo imewafanikisha sana ni nchi ya Mali pamoja na Ivory Coast.
Yes.
Unakumbuka vyuma vilivyotoka pale vimeingia Young Africans, vimefanya mazuri. Akina Azizi, kina Pacome hao, unazungumza kina Yao Kouassi. Unazungumza kundi la kina Diarra na kadhalika. Sasa Simba inawezekana pia nao wamespot, wameona okay, wenzetu hawa kuna namna wanaenda kule wanachukua vyuma wanaleta, si mbaya kuchukua jambo ambalo linaweza likawa positive sana.
Sio mbaya kukopi.
Yes, na Simba inawezekana si mara ya kwanza kwenda huko, sababu walishawahi kwenda kumpata mtu anaitwa Zana Coulibaly, fullback wa mpira.
Yeah, of course.
Ni mwa Ivory Coast yule. Si leo wala jana, sio? Washawahi kuwa na Pascal Sergi hawa. Ni mwa Ivory Coast yule.
Yes.
Si kama unaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini inawezekana walikuwa wanawapata tayari washaonyesha kwenye hizi ligi za huko.
Okay.
Sababu wao walishakuwa na St George, washakuwa na Azam na kadhalika. Sasa unapoigusa ardhi ya Ivory Coast ama ule ukanda wa Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea, unaigusa klabu ambayo unaweza kusema ukihitaji hata usiku wa manane umeulizwa, utasema klabu ya West Africa ambayo inasumbua kwenye ngazi ya vilabu ni ASEC Mimosas.
Yes.
ASEC ni kifupi, kwa kirefu chake ni Association de Employés Commerce, kwa maana Association Sportive Employés Commerce.
Okay.
Hiyo ndio ASEC kirefu chake.
Sawa.
Wengi wanajuaga ASEC ni jina moja tu. Kumbe hiyo ni herufi nne ambazo zinasimama kwa Association Sportive Employés Commerce. Ni kama mwanzo iliundwa kama wafanyakazi, wafanyabiashara, chama cha hawa watu nasema waajiriwa kwenye sekta za kibiashara.
Okay.
Sasa ukigusa mchezaji ambao amewahi kumpata pale lakini hakuwahi kukliki, mnamkumbuka vizuri Oba Kramo.
Oh, Bini Crown, yeah, of course.
Oba Kramo alikuja hapa akafanya shughuli zake kidogo, akapata majeraha mwanzoni pale, hakucheza tena na ilibakia tu kama story. Moja kati ya mawinga bora kuwahi kutokea Ivory Coast alipita pale.
Of course. Yeah.
Nakumbuka ASEC ambaye alikuwa yeye ndio ilikuwa na striker Karim Konate, namba 10 Stephane Aziz Ki, winga moja Karim huyo Oba Kramo, winga nyingine alikuwa ni Seti Aura.
Aziz Ki, yeah.
Sasa kuna winga ambao Simba wanamgusa na inawezekana kama atatua ikawa ni solution nyingine kwenye eneo la winga.
Of course.
Kwanza, kwa nini wanapaswa kutafuta winga mwenye uwezo wa juu? Ni kwa sababu inaonekana ukitoa Kibu na Mpanzu, Mutale ambao amewasha dakika za mwisho, si afya sana kumpata tu mtu anakuja kuwasha moto dakika za mwisho.
Yes.
Maanake katikati ya msimu angeweza kuwabeba kwenye nyakati muhimu, sio?
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo inaonekana ni eneo ambalo linahitaji kuongezewa nguvu.
Okay.
Sasa anazungumzwa mtu anaitwa Trésor Mofos Karidiula. Kwa maana ukishasema tu Trésor unajua kabisa hii ni majina ya nchi zinazozungumza Kifaransa. Kongo hapo wanamkumbuka vizuri Trésor Mputu Mabi, captain wa Tout Puissant Englebert Mazembe, lakini pia alishawahi kuwa na ubora katika national team ya Kongo pamoja na Chan. Kuna wakati walikuwa wanabadilishana kitambaa yeye na mtu mmoja ambaye alikuwa muhimu sana ukiacha marehemu Gode Masengo nyakati hizo za Mazembe ile ya moto, si ndio?
Okay.
Lakini pia Diosi ama Gio Isamampeko.
Okay.
Sasa Trésor Mofos Karidiula, Simba si mgeni kwao kwa sababu wameshawahi kukutana naye, kwa sababu huyu kijana mwenye uraia wa nchi mbili, Burkina Faso na Ivory Coast, kama ilivyokuwa wachezaji wengi sana wanaocheza ligi ya Ivory Coast. Wengi wanaotokea Burkina Faso wanapata uraia pia Ivory Coast. Aziz Ki unafahamu vile vile maisha yake mengi yamekuwa akiwa Ivory Coast. Kwa hiyo Trésor Mofos pia ana uraia wa hizo nchi mbili.
Okay.
Burkina Faso pale kwa captain Traore Ibrahim, mtu kabisa na nusu yule, lakini pale nyumbani kwa Alassane Ouattara Ivory Coast pia ana uraia. Sasa Trésor Mofos kama Simba watamkumbuka vizuri, msimu ambao Simba walikuwa kwenye kundi moja na ASEC, Wydad Athletic Club Casablanca, bila kuisahau Jwaneng Galaxy ya Botswana. Ni msimu ambao unakumbuka ASEC alimaliza kinara wa kundi. Hapa nazungumza msimu wa 23-24.
Okay.
Namba 2 alikuwa Simba, namba 3 Wydad, namba 4 alikwenda akawa Jwaneng.
John Galaxy.
Na nakumbuka Simba ndo alikwenda Akacheza robo final na Ahly akatolewa. Sio? Kama unakumbuka vizuri. Nafikiri ASEC iliondolewa na Esperance.
Okay.
Sasa mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye kile kikosi ambacho tayari Pacome alikuwa ameondoka, kina Yao Kouassi hawapo. Kuna kijana mmoja wa kuitwa Karamoko William Sankara, naye ndo alikuwa anawasha moto anaondoka.
Sankara
Lakini wakati huo huo kuna kijana fundi sana wa mpira ni Burkina Faso. Unakumbuka anaitwa Mohamed Zongrana, alikuwa amekwenda MC Alger.
Okay.
Sasa ile timu mpya wakati inasukwa, eneo la Pacome aliingia mtu anaitwa Salifudi Arasuba, Burkina Faso.
Okay.
Kushoto alikuwa anawinga Serge Poku ambaye alitoka pale ASEC akaenda Al Hilal ya Ibenge, sasa hivi yuko Singida Black Stars na amemaliza msimu uliopita akiwa na Black Stars.
Okay. Okay.
Winga ya kulia ndo alikuwa Trésor MOFOSSE. Eneo la kiungo la Christian Kouamé Koffi ambaye alitoka Mazembe na Josephat Athabada, huyu huyu wa Singida Black Stars.
Yes.
Unaizungumza hiyo ASEC. Fullback wa kulia akiwa ni Andre Cyril Kofi, Singida Black Stars. Eneo la katikati center back Wonlo Kulibali na Anthony Trabitra, Singida Black Stars. Kwa hiyo unaweza ukaona players wengi ambao walikuwa naye Trésor MOFOSSE Karidiula wako tayari ndani ya ligi ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ukihitaji ile ASEC ni kama vile umeichomoa ASEC ya kocha Julien Chevalier, ushaipachika hapa kwenye ardhi yetu.
Wewe ligi yetu.
Sasa inawezekana ni baadhi ya wachezaji wachache waliosalia na yeye sasa anahusishwa. Moja kati ya mawinga wazuri, anafanya bora, na hata alivyotoka ASEC alikwenda kuhusishwa pamoja na kusajiliwa na klabu ya Haras El Hudud.
Okay.
Haras El Hudud miongoni mwa timu ambazo ni za muda mrefu, sio kwamba zina mafanikio sana, lakini za muda mrefu pale Misri.
Okay. Sawa. Sawa.
Lakini bahati mbaya ama nzuri, ukisoma mkataba wake yeye wakati anatoka ASEC kwenda Haras El Hudud, mkataba wake unaonyesha unaisha mwezi Juni nafikiri, lakini ni 2026.
Yes. Yes.
Unazungumza karibia miaka miwili, I mean mwakani. Of course katika zile taratibu za kiusajili huwa inazungumzwa walau ndani ya mwaka mmoja ama miezi 6 kulingana na ukanda wenu unasema nini kwenye mikataba. Unaweza ukazungumza na player ama ukatakiwa kumnunua. Sasa Trésor MOFOSSE ambaye kiasili ni winga, either kulia ama kushoto, lakini anaweza akatumika kama center forward, mshambuliaji kinara kwenye eneo la juu. Gharama ambayo inazungumzwa kwake, kwa maana tunasema ile transfer fee ambayo inazungumzwa kama price tag yake, inazungumzwa ni kama dola za Marekani 100,000.
Okay.
Ambao ukifanya kwa changes dola kwa sasa ni sasa shilingi za Tanzania 2600 na ushe, unaongea karibia milioni 260 na ushe.
Yeah.
Tuseme milioni 300 around hapo. Si ndio? Kwa hiyo ni gharama ambayo kama unataka ukamvue kwenye mkataba wake, itapaswa ulipe labda kiasi hicho kabla ya kuzungumza labda na maslahi yake ama baada ya kuzungumza maslahi yake na kadhalika.
Okay.
Kwa huyu ndio tunamzungumza Trésor MOFOSSE. Sasa style yake ya uchezaji anaweza kuwa hapishani sana na alivyokuwa Obakramo.
Mofos.
Uwezo mzuri wa kukokota, uwezo mzuri wa kuchukua mchezaji mmoja ama mwingine, kupita kundi la wachezaji tofauti na kutengeneza nafasi.
Sure.
Japo namba zake sasa zisiwe nzuri sana bwana Flora, kwa sababu inaonekana msimu ambao anamaliza na ASEC hakuwa na msimu mzuri sana kwa maana ya numbers, kwa sababu kwenye ligi tu alikuwa na bao moja sio na assist moja katika michezo karibia 15.
Okay.
Unazungumza kwenye Champions League pamoja na shirikisho kote hakuwa na mchango wa kufika hata mabao 10.
Sawa.
Unakuta labda mabao mawili, assist mbili, mabao matatu, assist moja. Kwa hiyo ukija kucompare kila kitu haupati hata bao 15 kwenye mchango wa mabao yake kwa ujumla.
Okay.
Lakini ndio wakati mwingine tutasema anaweza kuwa ndio ametoka na namba za kawaida, lakini akatakiwa kuja kufiti kwenye mfumo mwingine na aka produce kitu ambacho kikawa bora zaidi.
Sure.
Kwa hiyo ukimgusa sasa Trésor MOFOSSE Karidiula ndo unamzungumza kwenye engo hiyo. Binafsi simuoni kama bado ni winga anayetisha sana ambaye atakuja atatusurprise, itokee kile ambacho tulikiona kwa kina Max.
Okay. Okay.
Japo Max ameshaikuwa MVP wa ligi ya Congo Linafoot, lakini Max wakati anakuja alikuwa kwenye kiwango cha kawaida. Hata ile michuano ya CHAN chini ya kocha Oti Ngoma hakuwa kwenye kile kiwango cha juu, lakini angalia alivyokuja kuja Yanga kuanzia mechi ya kwanza tu ile ya siku ya Mwananchi anasajiliwa.
Cha kawaida sana.
Yanga nafikiri kabla ya Red Arrows aliwaalika Kaizer, ile mechi anawafunga Kaizer Chiefs 1-0.
Goli moja, yes.
Lile goli moja nafikiri alifunga Musonda wakati ule. So utaona Max alikuja normal tu kama player fulani ambaye hakuwa na hype kama kina Pacome, lakini alikuja akatengeneza standard yake. Kwa hiyo utaona Au hata Jean Charles Ahoua alitoka kama MVP, lakini hakuwa ni mtu anayeshtua sana.
Of course.
Kwa hiyo ukimgusa sasa Trésor MOFOSSE Karidioula, kama atasajiliwa ndio tutaona sasa technicality, uwezo wake wa kiufundi, tacticality, uwezo wake wa kimbinu uko vipi. Lakini ni moja kati ya mawinga bora wanaozalishwa ama waliowahi kuzalishwa pale ASEC, na utakumbuka yeye pia aliingia pale kwenda kuongeza zaidi nyakati zake za ubora. Si kwamba amekuwa kwenye kile kituo chao, naye aliingia kama mchezaji kijana akaboost, ndo kizazi cha kina Serge Pokou hichi, cha kina Ande Cyril Kofi, kizazi cha kina Josephat Athabada. Kwa hiyo ukiangalia zile talents zao bila kujalisha takwimu zinazungumza nini, ndio utaona kizazi kimoja hicho.
Bwana, madini mazuri hayo. Natamani hata na mimi ningekuwa na uwezo wa kuyarudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mnipe hizo sifa, lakini haiwezekani. Endelea kukumbusha ya kwamba kwa usalama wa nyumba ambayo unaijenga, kwa usalama wa nyumba ambayo unaishi, hakikisha basi unawatembelea Bati Quality. Hata kama umepanga afu bati ulielewi elewi, mwambie mwenye nyumba, bwana ili bati bwana alieleweki. Nenda Bati Quality pale katuchukulie bati bora, watu tuishi kwa amani. Hivi mwenye nyumba kuongeza kodi, nimekumbuka jambo. Huwa ni kigezo gani ambacho kinapaswa kuzingatia ili mwenye nyumba apandishe kodi? Au kilala tu kiamka?
Wengi wanakuambia sijui eneo likiongezeka thamani, labda barabara zimejengwa pale, mji umechangamka, au akifanyia nyumba renovation. Nyumba imepigwa ukarabati pale, bati quality wameingia pale, wamevua bati ya zamani.
Wameweka.
Kuna mbao mbao mpya pale zimepigwa furniture kali pale, milango imerekebishwa. Ukiona tu mwenye nyumba analeta mafundi wake, ajiandae kodi inayofuata, mzee wangu, fumba macho na kufungua.
Bwana, hizi changamoto tunakutana nazo sana kwenye maisha yetu ya upangaji. Pengine na ulishakutana nayo. Unaweza tukashare tu hapo chini kwenye comments. Mimi ni Florence Renatus, nilikuwa na Godlisten MURO, nyuma ya kamera alikuwepo Paco. Tunakutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.